Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Mkuu wa wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam Bi Sophia Mjema amewataka viongozi katika sekta na idara mbalimbali kuhakikisha wanachukua hatua za kisheria kwa wale wote wanaochafua mazingira na kusababisha jiji kuendelea kuwa chafu katika maeneo mbalimbali. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam kwa niaba ya uongozi wa mkoa, ikiwa leo ni kilele cha maadhimisho ya siku ya mazingira duniani, Bi Mjema amesema wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuendelea kutupa taka hovyo bila kujali usafi wa mazingira kunahatarisha pia usalama wa afya za wananchi.
Tukizungumzia swala la taka ngumu na usafi wa mazingira, ni kwamba limekuwa ni changamoto katika mkoa wetu. Katika mkoa huu inakadiriwa kwamba mkoa huu una watu zaidi ya milioni 5 sasa, na viwanda vikubwa na vidogo vipatavyo 1885, ambapo kwa pamoja huzalisha taka tani 4500 kwa siku. Takriban 50% ya taka zinazozalishwa huzolewa na kupeleka kwenye kituo cha kutupia taka dampo, lakini 50% huwa zinabakia mitaani kutokana na uwezo mdogo wa halmashauri, ambayo inakadiriwa kwamba 70% ya taka zinazozalishwa ni za kuoza.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Aliyewahi kuwa mkuu wa itifaki nchini Tanzania na balozi mstaafu Abduli Sisco Mtiro amefariki dunia leo asubuhi katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam. Mtoto wa marehemu Omar Sisco ambaye pia ni msemaji wa familia amesema marehemu Sisco Mtiro anatarajiwa kuzikwa Jumatano wiki hii katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam.
Msiba upo inshallah, Mwenyezi Mungu akitujalia, tunawasubiri. Kuna wadogo zetu wawili wanatokea Marekani. Inshallah wataingia hapa kesho jioni, na tunatarajia kumpumzisha mzee Jumatano mida ya saa 7.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Katika kuadhimisha siku ya mazingira duniani hii leo, wakandarasi wa kuzoa taka katika mkoa wa Dar es Salaam wameelezea changamoto wanazokumbana nazo katika kazi zao, ikiwemo kuhusu elimu ndogo walionao wananchi katika suala la uhifadhi wa taka. Wakiongea na Kurasa leo, wakandarasi hao wamesema bado kunahitajika kutolewa kwa elimu hata kwa askari wa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani, kwani wamekuwa ni kikwazo kwao kwa kuwakamata na kuwatoza faini kwa madai kwamba wanapozoa taka barabarani magari yao yamekuwa yakisababisha foleni.
Kitu kikubwa ni kwamba taka watu wameigeuza kama siasa. Taka kweli zipo barabarani, zipo mitaani, lakini kila tunapojitahidi kuweka mazingira ya uzoaji taka vizuri, tunapata changamoto sana kutoka kwa watu wa ndani, watumishi wa ndani wa serikali, wenye vitu wa serikali za mitaa, watendaji wakati mwingine wanatuangusha, lakini tunajitahidi sana kama wakandarasi kuhakikisha kwamba zile taka zinaondoka kwa wakati pale tunapohitajika kuondoa zile taka.
Nini mnachoshauri sasa?
Tunachoshauri ni kwamba kuwe na ushirikiano kati ya wakandarasi wanaozoa taka, kati ya maafisa wa serikali wanaohusika katika yale maeneo, watupe sisi wakandarasi tunaofagia barabara, tunaozoa taka, ushirikiano wa karibu.
Kitu kingine, askari usalama barabarani pia kutotumia utashi wa kiutendaji. Kwa mfano, hivi tunavyoongea hapa, kuna gari yangu moja imekamatwa mtaa Nyamwezi ikiwa kazini inazoa taka, lakini trafiki kamwandikia dereva akisema unasababisha msongamano. Sasa mimi nataka nifanye kazi ya usafi, trafiki anakuja ananipiga faini. Sasa sijui hizi juhudi za usafi wa mazingira zitaendaje kwa changamoto hizi.
Changamoto kubwa ni elimu. Elimu bado haijawafikia Watanzania wote, hasa Watanzania wa chini hawa ambao wanaishi maisha ya kawaida, bado hawajapata elimu nzuri kuhusu nini uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo nahisi tukiwapa elimu, tukikazania kuwapa elimu itasaidia sana.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.